Hili swala la CAS, mimi unajua Yanga chonichanganya, watu watatu wameenda. Amemshtaki TFF, bodi ya ligi na Simba. Sasa yule Simba kashtakiwa kwa kosa gani?
Hajaja uwanjani.
Hajaje uwanjani. Sasa yeye inamhusu nini?
Kitaalamu, tupe kitaalamu swala hili unalionaje?
Of course ni swala ambalo Yanga wanatafuta haki. Na kutafuta haki ni haki ya mtu. Yaani mtu akiwa anatafuta haki ataipata popote. Sawa? Kwa hiyo ana haki kutafuta haki popote ambapo anajua haki nitaipata. Sasa hii shauri la Yanga kwenda CAS, je, wamepewa majibu ya bodi ya ligi? Sababu huwezi kwenda CAS bila majibu ya bodi.
Na yale majibu bodi yaliwatoa walitoa nani yale majibu?
Sasa si bodi wamekaa, wamejadili bana, matokeo ni haya.
Na wakatoa majibu.
Sasa Yanga ndio hawajaridhika. Sababu Yanga wanachoshinikiza bodi ya ligi jiudhuru, wanataka alama tatu. Ndio vitu vikubwa ambavyo
Na Simba kafanya nini?
Ndio hapo sijui sasa. Masuala ya Simba kafanya nini sijui. Lakini bodi ya ligi wanadai kwamba hawana imani nayo kwa barua yao ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2025.
Na kupeleka kesi yako CAS kwa gharama ni shilingi ngapi?
Wanajua wenyewe. Sababu hapo lazima hela itoke.
Ndio kwa kufuatilia kwako wewe kwa kawaida kama shilingi ngapi kwa kawaida?
Huwezi kupewa. Ni hela nyingi. Ni hela nyingi. Sababu hizo hiyo sio kesi moja kaka.
Tunataka tujue umetumia shilingi ngapi. Nataka tujue umetumia shilingi ngapi. Kesi tatu kwa kawaida huwaga ni shilingi ngapi?
Ni hela nyingi, elewa hela nyingi. Sababu haiwezi kutosha, milioni 10 ni hela ndogo.
Milioni 10, milioni 20,
Ndogo hiyo.
milioni 100.
Hela sasa hivi Yanga sasa hivi hela ipo.
Kwa hiyo ipo ndio maana wanasumbua.
Hela sasa hivi Yanga. Kaka ukiona sehemu kuna vurugu nyingi ujue kuna maokoto.
Wanatafuta haki au wanasumbua mahakama?
Wanatafuta haki. Sio mahakama.
Na wanaweza wakaipata.
Yeah, of course haki unaweza ukaipata ukaikosa. Kwa hiyo wana haki ya kutafuta haki.
Wakikosa wameliwa na CAS.
Wameliwa ndio maana yake, kwani wameliwa mara ngapi? Wameenda mara ngapi kule? So wameliwa na Bernard Morrison. Nani asiyejua? Au wewe hujui?
Mimi nafahamu hilo swala.
Si unafahamu? Kwa kuliwa ni kitu cha kawaida. Yaani kwenda kwenye kutafuta haki, unaenda unatafuta haki, unaweza ukaipata ukaikosa. Lakini for me Yanga ili kuwafanya mashabiki wao wawe pamoja. Sababu hizi ni pressure za mashabiki. Lazima wafanye vitu kama hivi ili kwenda kupata suluhisho. Lakini CAS wametoa siku 10 kwa hizi hawa washtakiwa waweze kufanya hili jambo. Walifuatilia wajue wanaishia wapi. Ila mimi nafikiri tuachie tuachie wenyewe watu walifanyia kazi.
Wenyewe. Lakini hawajawahi kushinda tangia engineer akachukua timu.
Na sasa hivi wameongeza mawakili watano.
Vile mambo mwingine kaenda wapi?
Yupo pale. Yuko pale. Na yeye yupo. Katika watano na yeye ameongezwa. Yuko pale hapo.
Wanapiga kazi.
Wanapiga kazi.
Kikubwa alama hizi
Wanatafuta alama tatu na bodi ya ligi jiuzuru.
kwa gharama nyingi.
Wanajua wao.
Unaiona nafasi ya Yanga kwa sakasaka linaloendelea kuwa mabingwa?
Au bingwa na kesi ni vitu viwili tofauti.
Haiwezi kuwa
Sababu mchezaji, kocha hawahusiki na hizi kesi. Yaani swala la ubingwa liko pale, ndio maana kesho wanacheza na Tabora.
Kwa bado unawapa nafasi.
Yeah, of course bado wana tofauti na wanaongoza ligi na alama moja, unawaambia nini unawatoa kwenye ubingwa? Yanga unawatoaje kwenye ubingwa kaka na wanaongoza na alama moja?